Bongo Flava huu hapa, na ametoa baraka zake za kutosha tu kwa mwanaye. Kwa hiyo fahamu pia kwamba moja kati ya kitu ambacho hupelekea vijana wengi kufanikiwa kwenye hustling zao ni pamoja na kina mama kubariki kile ambacho wanakifanya. Nilikujuza pia kupitia kwenye TV yako hii hapo ya Hot Chamber kwamba nitakuja kukujuza juu ya kile ambacho amekizungumza mama yake mzazi na Diamond Platnumz, na nilikufahamisha pia kwamba ningefanya hivyo kupitia hapa hapa kwenye kipindi ambacho kilipita, baadaye time yangu ikawa hainiruhusu, lakini leo nitakujuza kila kitu. Utafahamu mama yake mzazi Chibu amezungumza nini, lakini pia Chibu mwenyewe amezungumza nini juu ya mapenzi ya mama yake. Na hii hapa inaonyesha pia bi mkubwa kufahamu hustling ama jasho ambalo mwanaye analitoa kupambania maisha yake ama kutafuta chochote kitu kiweze kwenda kinywani. Nyuma ya Diamond Platnumz kuna vitu vingi, kuna watu wengi ambao wanaishi kupitia kazi hii ambayo anaifanya. Hakuna ambaye hafahamu familia kubwa ambayo inamtegemea Diamond Platnumz, wale vyawa wote, inazungumzia Chawas, kina Baba Levo, mpaka Mwijaku yupo ndani humo, kina H Baba, mpaka watangazaji wa Wasafi baadhi wako wengi ambao wanafurahi sana wanapomwona Diamond Platnumz anafanikiwa kwenye show zake, akiwemo Ali ya dada yetu mtangazaji kutokea pale Wasafi. Hayo mengine mnasemaga nyinyi, sisi hatuyafahamu bwana. Sasa hawa ni jamii kubwa ambayo ina enjoy na inanufaika na mafanikio ya Diamond Platnumz pale ambapo anakuwa anafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava. Kubwa zaidi ni kwamba taifa pia la TZA Tanzania linafanikiwa na lina enjoy pia sana tu kwa namna ambavyo amekuwa akituwakilisha Tanzania hapa Diamond Platnumz. Just imagine kwa show kubwa ambayo imefanyika huko nje Afro Nation, tumewakilishwa na Chibu tu kutokea hapa Tanzania, lakini muziki haufanywi Tanzania tu, muziki unafanywa Kenya, muziki unafanywa Uganda, muziki unafanywa Zambia huko, muziki unafanywa Rwanda mpaka Burundi. Kwa bahati mbaya huko kote hatukuwa na mwakilishi zaidi ya mtoto wa Bisandra huyu hapa Diamond Platnumz. Wewe ukiwa kama mama wa mtoto kama huyu hapa Diamond Platnumz, ungezungumza vitu gani baada ya kumwona mwanao akipambana na manguli wa muziki pale kwenye steji? Na sifa mojawapo ya Mtanzania ambayo unatakiwa wewe ifahamu kwa nini Diamond Platnumz amekuwa proud sana na kile ambacho anakifanya ni kwa sababu mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao ni mgumu sana kueleweka kwenye mataifa ya nje. Yaani vile ambavyo sisi tunaimba mtu kwa nje, kwa mfano Portugal wenyewe kuweza kuelewa Diamond Platnumz anaimba nini pale stejini mpaka wakatikisa vichwa, inahitaji nguvu nyingi sana, kwa sababu hata kwenye nyimbo zao maneno ya Kiingereza ni machache sana. Na tumekuwa tunasapotiana ama tunashauriana kwamba wasanii wetu tunaomba watumie lugha yetu ya Kiswahili ili mradi basi kuweza kufikia malengo ya kutangaza lugha ya Kiswahili, lakini ni lugha ambayo kimuziki ni ngumu sana kwenye soko la biashara huko nje, kwa sababu watu weupe bwana hawaelewi chochote kuhusiana na Kiswahili, na tumeshuhudia wenyewe kwamba Diamond Platnumz pale kulikuwa na ugumu gani anapokuwa anaperform lugha ya Kiswahili, watu hawaelewi chochote kinachozungumzwa pale. Kwa hiyo ni ngumu. Nafikiri anahitaji pongezi nyingi kwa kile ambacho amekifanya mbele ya watu weupe hawa hapa. Moja kwa moja basi, huyu ndiye mama mzazi wa Diamond Platnumz, na haya ndiyo maneno ambayo ameweza kuyazungumza baada ya media tofauti tofauti kuzungumzia show ya Diamond Platnumz, vyawa hawa kuzungumza walichokizungumza, lakini pia mashabiki wenyewe wa Chibu kuzungumza kwao. Yeye anasema maneno yafuatayo. Mama mzazi huyu hapa na mama yake na Chibu D Diamond Platnumz ameposti hapa anasema kazini haunaga. Mama pia anafahamu kwamba mwanae kazini hanaga utani kabisa. Anasema kazini haunaga utani mwanangu, Mungu akulinde na akupe afya bora kwa kutafuta kwa jasho. Hapa kuna namna alikuwa ameandika, kumlazi kidogo nimepata tabu kusoma kwa sababu kuna vitu vimeingiliana hapa, lakini amesema kwamba kazini Chibu bwana hanaga utani anapotafuta chochote kiweze kuingia kichwani la kinywani. Leo bwana chapia sana, we kuchapia kinywani bwana, sawa. Lakini pia akasema anamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya bora ili mradi basi aweze kutimiza malengo yake kwenye hii hapa kazi yake ya muziki. Sasa Chibu pia amejibu hapa chini, amesema nakupenda sana mamangu. Chini tena Bisandra mamake mzazi amesema nakupenda zaidi, anasema nakupenda zaidi na nakupenda zaidi yako babangu. Bwana, haya ni mapenzi ya mama kwenda kwa mtoto.
Juu ya kazi ambayo amekuwa anaifanya. Zamani bwana Chibu anasema mama yake hakupenda, alikuwaga hamsupport sana kupitia music. Ilifikia time ilibidi aibe almasi hiyo hapo akapeleka kwa mama yake, akapeleka kwa jamaa huko Sanara ili aweze kufanya video moja ya ngoma yake kipindi hiyo bana. Nafikiri sasa hivi mama anatoa blessing zake zote baada ya kuona pia manufaa ambayo ameyapata kwa mwanaye kwenye game hii hapa. Leo mama ana drive kwa sababu mwanaye ameingia studio. Just imagine, ni kitu kikubwa na inabidi pia aweze kushow love. Kama unamuumiza Diamond Platnumz, unamwongelea vibaya, unaumiza mamilioni ya watu nyuma yake, na unawaongelea vibaya hawa mamilioni ya watu ambao wanategemea kuishi kwa mgongo wa Chibu D. Niite Samba, hii hapa ni Hot Chamber.